Ahena Mantale, chifu wangu.
Amani iwe nawe.
Kuna taarifa mbaya sana chifu katika himaya yetu.
Nini hii?
Mtukufu chifu, nimeshuhudia maiti tatu za wanahimaya wa Mantale na vifo vyao wote ni vya kustaajabisha sana. Nisamehe kwa kuchelewa kuleta taarifa hizi kwa sababu nilikuwa bado nazifanyia uchunguzi.
Nenda kanitie Ngalewa mara moja. Hili ni jukumu lake, sio la kwangu.
Samahani mtukufu, unakumbuka Ngalewa ushamuondosha katika himaya hii, hayupo tena.
Ai. Sawa. Kanitie mganga Tano aje hapa mara moja.
Mtukufu, nilifika mpaka pale kwa mganga Tano, lakini mganga Tano hayupo tena na ni muda sasa hayupo katika nyumba yake.
Ahena Mantale.
Amani iwe nawe.
Mkuu, kuna maiti nyingine imeonekana pembezoni mwa mto.
Faru, nini hii? Eh? Kuna nini kwenye himaya?
Sifahamu mtukufu.
Hapana, hapana. Hapana.
Ahena Mantale, Malkia Nandera.
Amani iwe nawe Zumo. Pole sana Zumo. Naona moyo wako utakuwa una maumivu sana kwa haya mambo yanayoendelea.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Ina maana unataka kusema hujui kinachoendelea ndani ya himaya ya Mantale? Swala mpaka likinifikia mimi, ujue hakuna siri tena. Mpenzi wako Zemina ana mahusiano na mwanaume mwingine.
Wewe umejuaje kama mimi nina mahusiano na Zemina?
Zumo, watu wote ambao wanajua wewe una mahusiano ya siri na Zemina, wote wanafahamu kuhusu hili swala kwamba Zemina ana mahusiano na mtu mwingine. Inakuwaje wewe mwenye mahusiano yako hufahamu chochote? Na ndio maana mara zote nakwambia, hebu jaribu kunipa nafasi kwenye moyo wako ili nikuonyeshe maana halisi ya upendo uliokuwa kwenye moyo wangu. Nakupenda Zumo.
Nandera, nafasi uliokuwa nayo ni bora kuliko hata nafasi unataka kuitengeneza kwangu. Na nimeshakukanya si mara moja wala sio mara mbili. Ukizidi kunifuatilia nitakufanya kitu kibaya.
Sikia nikwambie, Kitana yule pale inabidi akamatwe haraka sana.
Hapana, mlinzi Faru alisema tukimuona tumwache tumpelekee taarifa.
Mwacha ujinga yeye. Aliyakuwa tukimkamata Kitana na tukampeleka katika himaya, tutapata heshima na pia tutaongezewa cheo. Au unataka kuwa na cheo hicho ambacho tunacho wewe?
Tii amri ya mlinzi mkuu.
Sikia nikwambie, uwe jingo unataka ufanye. Je, vipi kwamba tukaenda kupeleka taarifa katika himaya kwamba Kitana tumemkuta huko, alafu akaja kumwangalia huko Kitana asimkute. Wewe utakuwa katika sura ipi? Acha ujinga wewe. Tunaenda twende.
Hapana, mimi siendi.
Makombo, yaani tangu mke wako amekuwa kipofu huonekani kabisa. Umejificha wapi siku hizi?
Manyakenda, unajuaje mke wangu kipofu?
Makombo, mimi ndo Manyakenda. Hilo nalo la kunificha mimi? Yaani hata ukinificha hakuna cha kunipita katika himaya ya Mantale mimi.
Manyakenda, lakini hiyo ni swala familia.
Haya, sawa, lakini cha kukushauri tu, mfate mama yako, muombe msamaha ili mke wako apone, maana ukubwa ni dawa. Sawa uliteleza, we jifanye tu, funika kombe mwanaharamu apite, ili jambo lako liende sawa, eh? Au hutaki mke wako aone?
Manyakenda, hilo haliwezekani. Yule sio mamangu tena mzazi. Yule ni kama adui yangu. Tena nina vita naye. Sasa leo nitawezaje kwenda kwake na nikamuomba msamaha? Wanaimaya atanionaje? Hiyo sioni kama iko sawa.
We Makombo wewe, mama yako anaweza kuwa adui? Aya, ila fanyia kazi ushauri wangu. We jishushe tu, mama yako muombe msamaha. Wachawi wanapenda sifa, ukiwaomba msamaha yanaisha.
Inawezekanaje Malkia Nandela akajua kinachoendelea kati yangu mimi na Zemina?
Hata mimi nimeshangazwa mtukufu. Lakini kwa jinsi inavyoonekana hizi taarifa zimeshatapakaa himaya nzima na Zemina ameamua kuweka wazi mahusiano yake sasa.
Chaba, Zemina anaanzaje kunifanyia hivi? Licha ya kumpenda na kumthamini, lakini bado hakuona upendo wangu kwake. Sawa, sasa hili swala linahitaji lifike mwisho.
Unataka tufanye nini mtukufu?
Mtukufu wangu, kuna taarifa nimezisikia katika njia zangu ninazozijua mimi mwenyewe. Kuna mtu ametoka kwenye himaya ya Mantale amekuja kwenye himaya yetu, na dhumuni lake kubwa kabisa ni kwenda kwenye msitu wa kifo. Kwa hiyo nimeona nikuletee hizi taarifa. Sasa mbona unacheka?
Habari hizi zinanipa raha sana sana, hasa naposikia mtu wa Mantale amekwenda kwenye msitu wa kifo. Zinaniburudisha kweli kweli. Kwa sababu jambo la pili nafurahi kwa sababu watu wa himaya yangu wako salama na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Mtukufu wangu, hili ni jambo la hatari. Baada tumuonee huruma kweli unamchekea.
Mke wangu, mimi na wewe wote tunajua msitu wa kifo huwa akienda mtu huwa harudi, anateketea moja kwa moja. Watu wa Mantale wakiteketea sawa tu kabisa kabisa, wache wakateketee kule.
Zengeni, nilihisi tu utakuwa hapa. Nimekubali.
Eh?
Nimekubali kurudiana na wewe, ila kwa sharti moja.
Ni sharti gani hilo?
Sihitaji chifu ajue hiki kitu. Sihitaji mwanaimaya yoyote wa Mantale atambue hiki kitu. Nataka iwe siri zaidi ya siri yenyewe.
Maginga, ninatambua mahusiano yetu hayawezi kuwa wazi. Ni lazima tufanye iwe siri. Ninakuahidi nitatii na kuitunza hiyo siri. Haujui ni jinsi gani moyo wangu ulivyokuwa na furaha.
Huu ni mwanzo tu, Zengeni binti wa chifu. Nitahakikisha nayatumia haya mahusiano kulipiza kisasi changu.
Siri yangu. Jana hujalala hapa, hata leo umefika unaondoka pia. Nahitaji muda wako.
Wadeka, nisikize. Unafahamu fika kwamba nina majukumu makubwa sana niliyopatiwa na chifu, na unajua wazi kwamba Kitana amepotea, hivyo natakiwa mtafute Kitana na kuhakikisha narudi katika mikono ya chifu. Sina muda wa kupoteza, na ndio maana sasa hivi ni wewe ukiwa nimetulia katika nyumba yangu.
Majukumu ya kazi yana muda wake, hata mimi pia nina muda wangu.
Wadeka, himaya ni muhimu kuliko kitu chochote kile unachokifikiria katika kichwa chako. Ninapopewa majukumu kama mlinzi mkuu wa himaya hii ya Mantare, natakiwa kuyatekeleza kwa wakati. Hivyo sina muda wa kupoteza nyumbani. Usijilinganishe na himaya hii. Nikutakia wakati mzuri.
We Koku, unaenda wapi sasa hivi unazurazura katika himaya hii?
Sasa kama mimi nitakuwa na zurura, wewe utakuwa unafanya nini? Au wewe sio mwana himaya hii?
Mimi nilikuwa nakukumbusha tu. Kumbuka himaya imechafuka. Himaya inatisha. Watu wanakufa. Watu wanapotea.
Watu wanakufa? Wewe hizi habari umezitoa wapi Manyakenda?
Wewe ni mgumu kuelewa. Na siwezi nikakwambia kuwa mke wa Makombo amepewa upofu na mama yake mkwe. Siwezi. Nahisi wewe hujui kuwa hata Kabula alitolewa kafara na mama yake.
Ila nalo siwezi nikakwambia. Na inasemekana kabisa kuwa Makombo alipokuwa amekufa na alitolewa kafara na mama yake. Na hilo mimi siwezi nikakwambia. Siwezi kabisa.
Ha, wewe Manyakenda, mimi hizo habari za wachawi sitaki kabisa kuzizungumzia. Wasije wakanitokea na mimi bure wakanila nyama. Naogopa mwenzio.
Nani kazungumzia habari za wachawi? Mimi? Haka. Yaani wewe kama utaenda kuyatangaza ni wewe. Mimi sijazungumzia habari za wachawi. Sipo. Kama utaenda kutangaza watakufuata wewe mwenyewe. Mimi sipo. Mimi sijakwambia. Na sipendi habari za kuongea ongea mambo ya watu. Sitaki. Wewe kama utaongea umeongea kivyako. Mimi sipo. Endelea kuzura, mimi naondoka.
Mke wangu, naumia sana kushindwa kukusaidia ili tatizo lako la kushindwa kuona. Ila maumivu yako ni maumivu yangu pia.
Mume wangu, nayahisi maumivu yako. Hata kipindi naona niliyaona pia maumivu uliyoyapitia. Kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Nikuahidi kitu mke wangu, hili tatizo lako nitapambana nalo na utakuwa sawa. Nakuahidi hilo. Mke wangu, usilie basi. Ukilia wewe na mimi nitalia. Nani atambembeleza mwenzie? Usilie, lakini pia usijali. Nitafanya kila namna mpaka utakuwa sawa. Hilo nakuhakikishia. Utaona tena mke wangu. Cheka basi kidogo.
Ahena Mantare.
Na kwako pia mwana Mantali.
Samani, nilikuwa namuulizia mganga, sijui nimemkuta.
Hapana, mganga hayupo. Kwani una shida gani?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mke wake.
Ah, basi sawa, asante.
Mume wangu, mbona tumesimama?
Ni mara ngapi nimekuonya kuhusu mama mkwe wako?
Kitana,
Wewe ndo Kitana? Wewe ndo ulionirudishia uhai wangu. Asante. Ila nikuombe lingine. Naomba umponye mke wangu. Anateseka sana. Naomba.
Unajua chanzo cha matatizo yote haya ni mamako. Mamako haya yote ndo kayasababisha. Na hiyo ni kwa sababu alishindwa kukutoa wewe. Nilishindwa kumsaidia mdogo wako kwa sababu nilikuwa sipo, ila nimerejea Kitana, mtetezi wa wanyonge.
Kitana, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie, nateseka.
Nitakusaidia.
Mungu, nimeona.
Yangu na Kitana.